Ni saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, leo ni siku ya Alhamisi, Septemba 17. Karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Leonard Mubali. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Has caused 35 inches of rainfall in some places. That's a lot. We have hundreds of FEMA, Coast Guard. We are working with the state governments, really in great shape. We are working very hard on that.
Kimbunga Sally chaipiga Marekani na kusababisha maafa makubwa, huku Rais Donald Trump akituma jeshi la nchi hiyo kusaidia uokoaji. Nchini Rwanda, mahakama kuu ya kijeshi inaendelea kusikiliza kesi dhidi ya watu 32 wanaodaiwa kuwa katika vuguvugu la makundi yenye silaha la P5. Na vijana wanaotuhumiwa kuwabaka wauguzi wawili na kuiba vifaa vya hospitali moja huko mjini Kinshasa wahukumiwa miaka 20 jela.
Waone namna gani wanaweza pitisha loi moya ya kusaidia ya kwamba bakikubana tu mukitendo sawa vile ubakaji ya wanamke, wa mama, watoto, toshe sanction moya ngufu.
Na kwanza ni habari za dunia na Hamida Abubakar.
Asante sana Mubali. Rais Donald Trump wa Marekani amesema huenda chanjo ya virusi vya korona ikawa tayari kutolewa nchini humo katika wiki chache zijazo, kauli inayokwenda kinyume na maoni ya mmoja wa maafisa wake wakuu wa afya. Trump amedai kuwa mkuu wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa Robert Redfield alifanya makosa au alichanganyikiwa wakati alipoliambia bunge kwamba chanjo inaweza kutolewa katikati ya mwaka ujao.
We're on track to deliver and distribute the vaccine in a very, very safe and effective manner.
Tupo tayari kusambaza chanjo kwa njia iliyo salama kabisa. Tunafikiria kuanza mwezi ujao.
We think we can start sometime in October.
Ikitangazwa tu rasmi, tutajiandaa kuanza kati ya mwezi Oktoba.
So as soon as it is announced, we'll be able to start. That'll be from mid-October on.
Awali mgombea urais wa chama cha Democrats Joe Biden alimshutumu Trump kwa kugeuza suala hilo ili kujinufaisha katika uchaguzi mkuu ujao. Waziri Mkuu wa Libya Fayez al-Sarraj, kiongozi wa serikali inayotambuliwa kimataifa mjini Tripoli, ametangaza nia yake ya kujiuzulu mwishoni mwa mwezi Oktoba. Akizungumza katika hotuba iliyotangazwa moja kwa moja kupitia televisheni ya kitaifa, Fayez al-Sarraj amesema anataka kukabidhi madaraka kwa bodi mpya itakayochaguliwa katika mazungumzo yaliyopangwa kati ya makundi ya hasimu nchini humo yatakayofanyika mjini Geneva mwezi ujao.
للجميع رغبتي الصادقة فعلا في تسليم
Ninatangaza nia yangu ya kukabidhi majukumu yangu kabla ya mwisho wa mwezi wa Oktoba, kwa matumaini kwamba kamati ya mazungumzo itakamilisha kazi yake na kuchagua baraza jipya na waziri mkuu ili kukabidhi majukumu.
القادمة في موعد أقصاه بنهاية شهر أكتوبر القادم جديد، وفعلا وكلفت رئيس الحكومة يتم تسليم المهام ليه، وندعو لهم بالتوفيق إن شاء الله.
Al-Siraj amekuwa chini ya shinikizo kutoka kwa makundi kadhaa ndani ya serikali ya Libya na kutoka kwa maandamano ya hivi karibuni dhidi ya hali mbaya ya maisha na ufisadi. Rais wa Afrika Kusini ametangaza kupunguza zaidi masharti yaliyowekwa nchini humo ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Rais Cyril Ramaphosa amesema nchi yake imepitia kipindi kigumu katika janga hilo na kwa sasa hali imeimarika na watafungua mipaka kwa watalii wa kimataifa iwapo wataonyesha hati ya vipimo waliofanyiwa ndani ya siku 3 kabla ya kusafiri ili kuonyesha kuwa hawajaambukizwa virusi vya korona. Mexico imesema imeomba serikali ya Marekani kuthibitisha au kueleza ripoti za ukiukwaji wa haki za kibinadamu dhidi ya wanawake katika vituo viwili vya wafungwa. Wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo imesema inachunguza madai yaliyotolewa kwamba wanawake wa Kihispania wamekuwa wakitolewa kizazi bila idhini yao katika kituo kimoja katika jimbo la Georgia, Marekani. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Nchini Tanzania tunasikika kupitia Radio Kwizera na Radio 5. Nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Muungano FM na nchini Uganda Nile FM, wakati nchini Kenya ni Mwanedu FM. Mimi ni Leonard Mubali. Tuanze kuangazia yale tulionayo, ambapo tunaanzia huko nchini Marekani. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Marekani imesema kwamba kimbunga Sally kimewaacha zaidi ya nusu raia wa Marekani bila nishati ya umeme baada ya kufanya uharibifu katika sehemu kubwa ya taifa hilo.
Rais Donald Trump amesema imesababisha kiwango kikubwa cha mvua katika baadhi ya sehemu na kufanya jitihada za uokoaji kuwa ngumu. Licha ya upepo kuanza kupoteza nguvu baada ya kimbunga hicho kutulia, mamlaka ya hali ya hewa inasema kwamba bado kuna uwezekano wa uharibifu zaidi kufanyika. Taarifa zaidi na Peter Mfalila.
Mamlaka hiyo imesema kwamba kimbunga Sally kimefanya uharibifu mkubwa hususan katika majimbo ya Alabama, Florida na Mississippi. Madaraja, nyumba na miti vimeangushwa katika maeneo mengi huku magari yakisombwa na maji yaliyojaa kila pahala. Mamlaka ya hali ya hewa inasema kimbunga hiki kimeleta mvua ya miezi 4 ndani ya saa chache. Rais wa Marekani Donald Trump amesema mvua iliyoshuhudiwa ni kubwa na yenye kuleta uharibifu.
Has caused 35 inches of National Guard personnel on the ground assisting response to the efforts, and Alabama's in great shape, and every place that we are working with the state governments, really in great shape.
Imesababisha kuwepo kwa nchi 35 za mvua katika baadhi ya sehemu. Ni kiasi kikubwa. Tuna mamia ya waokoaji ambao wanatoka serikali kuu watakaofika sehemu hizo kusaidia kurejesha mambo katika hali yake ya kawaida.
We are working very hard on that.
Tunafanya kila namna kufanikisha hilo. Kwa hivyo namshukuru kila mmoja.
So I want to thank everybody. I want to thank everybody for working so hard in Florida.
Magavana wote wameungana na kuzungumza. Kwa kweli wana nia ya kupambana na kukabiliana na vimbunga.
They know how to handle it. The governors have all been spoken to, and sense of working on hurricanes, they've gotten very good at it.
Tayari hali ya hatari imetangazwa kwenye majimbo ya Alabama, Florida na Mississippi, huku serikali kuu ikituma jeshi kuongeza nguvu ya uokoaji katika sehemu hiyo. Bado hakuna idadi iliyotolewa juu ya vifo, lakini inakadiriwa kuwa miongoni mwa maafa yaliyojitokeza ni vifo. Sehemu kubwa ya pwani ya Marekani imeachwa katika giza huku miundombinu ikiharibiwa vibaya. Kasi ya kimbunga hiki inatajwa kuongezeka zaidi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, huku wakosoaji wa Trump wakisema juhudi zaidi zinahitajika kufanywa na utawala wake ili kukabiliana na mabadiliko hayo.
Ni taarifa yake Peter Mfalila. Polisi mjini Hoima magharibi mwa Uganda inaendelea kuwashikilia wanahabari wawili kwa tuhuma za kupanga maandamano na kupinga kufyekwa kwa msitu wa asili wa Bugoma kwa ajili ya kupanda miwa ya kiwanda kipya cha sukari eneo hilo. Wanahabari hao pamoja na wenzao wengine walipatikana wakipiga picha kwenye kituo kikuu cha polisi. Walidaiwa kuungana na wanaharakati wa mazingira kuendesha maandamano hayo, huku mamlaka ya misitu ikisisitiza kuwa haijatoa idhini kwa msitu huo kuharibiwa. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Waandishi habari wawili wanaofuatilia habari za mazingira nchini Uganda walikamatwa kwa tuhuma ya kupanga kufanya maandamano kupinga kuuzwa kwa msitu wa Bungoma bila ruhusa ya mkuu wa jeshi la polisi. Msemaji wa jeshi la polisi mkoa wa Ziwa Albert Julius Aran Akiza amefahamisha kuwa waandishi hao walifika mjini Hoima siku ya Jumanne jioni wakipanga kufanya maandamano siku ya Jumatano bila idhini ya polisi.
Wanaharakati tuliowakamata siku ya Jumatano kwa kutaka kuvunja sheria waliandika maombi ya kufanya maandamano kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP kwamba wanakwenda kufanya maandamano ya kupinga kuuzwa kwa msitu wa Bungoma, na IGP hakuwajibu kufanya maandamano, hivyo tumewashikilia kuhakikisha maandamano hayo hayafanyiki leo.
Waandishi hao wawili wapo chini ya kitengo cha maji na mazingira, yani Water and Environment Media Network mjini Kampala. Mmoja wa wanaharakati wanaopinga kuuzwa kwa msitu wa Bungoma anaelezea.
Wanaharakati wenzetu wamekamatwa tangu siku ya Jumatano na kwa mujibu wa maelezo yao hawajafunguliwa mashtaka yoyote. Ni kwamba mipango yote inayoendelea katika msitu wa Bugoma inatakiwa kusimamishwa. Pia shirika la NEMA nalo lisimamishe idhinisho la kuuzwa kwa msitu kwa kampuni hiyo ya sukari. Shughuli zote za uvunjwaji wa sheria zinazoendelea katika msitu huo wa Bugoma zisitishwe.
Nimezungumza na mkazi wa Hoima John Kibengo ambaye pia ni mwandishi wa habari wa kujitegemea akielezea kuhusu msitu huo wa Bungoma.
Na ilikuwa ifanyike leo kuanzia saa 3 asubuhi hapa katika mji wa Hoima, na kisha watu hao waandamane kwa amani kwenda hadi kwenye msitu huo wa Bugoma. Huo uliuzwa kwa kampuni ya sukari ya Hoima Sugar Limited, ukiuzwa na ufalme wa Bunyoro Kitara kwenye ardhi ambayo baadaye iligeuka kuzozaniwa kati ya ufalme huo wa Bunyoro Kitara na mamlaka ya misitu ya taifa NFA.
Vyama vya waandishi habari nchini Uganda wameomba jeshi la polisi kuwaachia waandishi habari waliokamatwa, aidha kuwafikisha mahakamani wafunguliwe mashtaka badala ya kuwazuia bila mashtaka yoyote.
Shukran Isaac Mumena. Nchini Rwanda, mahakama kuu ya kijeshi inaendelea kusikiliza kesi dhidi ya watu 32 wanaodaiwa kuwa katika vuguvugu la makundi yenye silaha la P5 linaloendesha harakati zake mashariki mwa DRC.
Wanashitakiwa kwa ugaidi na kuunda kundi lenye silaha kwa lengo la kuangusha utawala wa Rwanda. Baadhi wanakiri kuhusika, huku wengine wakisema walipelekwa kwa nguvu nchini Kongo kujiunga na makundi hayo. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametutumia taarifa ifuatayo.
Washtakiwa wengi wameshatoa ushahidi wao mbele ya korti kuu ya kijeshi kuhusu uhalifu wa kuunda kundi lenye silaha. Meja mstaafu wa jeshi la Rwanda Habibu Mudathiru, anayechukuliwa kuwa kinara wa washukiwa, anakiri kuwa alikuwa mashariki mwa Kongo katika kundi la Rwanda National Congress linaloongozwa na mkuu wa zamani wa majeshi ya Rwanda Jenerali Kayumba Nyamwasa na linalojumuika katika vuguvugu la makundi yenye silaha la P5 mashariki mwa Kongo. Wanaonekana kuwa vijana wenye umri kati ya miaka 18 na 25. Baadhi wameiambia mahakama kuwa hawakuwa na kazi nchini Rwanda, wengine wakiwa vibarua, na kwamba walichukuliwa kwenda Kongo wakiahidiwa kupewa kazi za kuchimba madini na kupata malipo mazuri. Wanasema kuelekea Kongo walipitishwa nchini Burundi. Wamesema kwamba walipokuwa msituni walipata mafunzo ya kijeshi kutoka kwa baadhi ya waliokuwa askari wa jeshi la Rwanda, wakiwaambia kwamba walitoroka Rwanda kwa kuwa hakuna demokrasia na uhuru, ndio maana lengo lao ni kuipiga vita Rwanda. Hoja ya washukiwa na mawakili wao imekuwa kwamba kujiunga na makundi ya silaha mashariki mwa Kongo hawakuhisi kwamba ni kosa kwa sababu haikuwa nia yao. Kinara wa washukiwa Meja Habibu Mudathiru mahakamani anatembea kwa kutumia gongo na akionekana kuwa na jeraha kubwa kwenye mguu. Yeye na wenzake walikamatwa katika mapigano mashariki mwa Kongo mwaka uliopita na kukabidhiwa Rwanda. Kesi hii bado inaendelea.
Ni Yves Bucyana. Nikiangalia ukurasa wetu wa Facebook, Hamisi Shabani Churichuri kutoka Arusha unasema pole sana ndugu na jamaa pamoja na marafiki waliokumbwa na kimbunga Sally huko Marekani. Nikiangalia hapa tayari viwanjani, oh yes.
Oh yes. Asante sana Leonard Mubali.
Oh yes.
Habari za asubuhi msikilizaji. Tuanze na soka ambapo michezo mbalimbali ya kombe la Carabao imeendelea kupigwa usiku wa kuamkia leo huko England, ambapo matokeo kwa michezo kwa ufupi kabisa: West Brom ikailamba Harrogate 3-0, Ipswich Town 0, Fulham 1, Leeds 1, Hull City 1, Everton 3, Salford 0. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa BBC Swahili.com. Kwingineko, mshambuliaji wa Real de Madrid Gareth Bale yupo katika hatua za mwisho kurejea katika klabu yake ya zamani Tottenham Hotspur, ikiwa ni miaka 7 tokea alipoondoka. Bale mwenye miaka 31 aliondoka Spurs kwa kitita cha pound milioni 85 mwaka 2013, huku wakati fulani akiibuka kuwa tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Los Vikingos. Wakati wakala Bale aitwaye Jonathan Barnett amesema kwa sasa mazungumzo juu ya matakwa ya binafsi yanaendelea na huenda wakati wote Bale akatangaza kuwa mchezaji wa Spurs. Julai 2019 Los Blancos walikataa ofa ya klabu ya Jiangsu Suning inayoshiriki ligi kuu ya China kumchukua Bale, akisema bado alikuwa na matumizi naye. Aliyekuwa mkuu wa bodi ya riadha duniani Msenegal Lamine Diack amehukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani baada ya kukutwa na kashfa ya rushwa wakati wa uongozi wake. Diack mwenye miaka 87 pia amekutwa na kosa la kutakatisha fedha ambalo pia alifanya wakati akiwa madarakani, ambapo inatajwa kuwa alikuwa akipokea fedha kutoka kwa wanariadha ambao wametumia dawa hizo ili waruhusiwe dawa zilizokataliwa michezoni ili waruhusiwe kuingia katika riadha, wakiwemo wanariadha wa Urusi. Anatarajia kutumikia kifungo cha miaka 4 gerezani, sio mitatu, na pamoja na faini ya euro 500,000. Sasa huyu mzee atatoka na miaka 91 Mubali, na miaka 87 sasa.
Atatoka na tambaa, ameingia na fujo zake.
Tumalizie na tetesi za soka basi. Hiyo ndio shida ya rushwa Mubali anasema eh. Tumalizie na tetesi za soka ambapo Everton huenda wakakubali ofa kwa ajili ya wachezaji kadhaa akiwemo winga wa England Theo Walcott, winga wa Nigeria Alex Iwobi na mshambuliaji wa Muitaliano Moise Kean mwenye miaka 20, wakati wakitarajia kuongeza nguvu kikosi cha Carlo Ancelotti. Kwingineko, Arsenal bado wanapanga kuongeza wachezaji zaidi kwenye kikosi chao cha kwanza, huku wakiwalenga kiungo wakati wa Atletico de Madrid Thomas Partey, raia wa Ghana huyu mwenye miaka 27, na kiungo mchezaji wa Lyon ya Ufaransa Houssem Aouar mwenye miaka 22 miongoni mwa wachezaji ambao wanawania. Na Barcelona itajaribu kumsajili mchezaji wa nafasi ya ulinzi anayekipiga Man City Eric Garcia mwenye miaka 19, kinda huyu ikiwa ataweza kumuuza Samuel Umtiti na Jean Clair Todibo. Ni hayo kwenye michezo. Haujanitaja jina langu kulini eh?
Unaitwa David Nkya, sio oh yes. Oh yeah.
Naam, ndivyo anavyoondoka David Nkya viwanjani. Nikiangalia ukurasa wa Facebook hapa za moyoni Haonga wa Iyenga Mbozi Mbeya huko nasema kwamba poleni uko Marekani kwa kimbunga hicho Sally. Lawena Nsonda wa Makongoro Sichunye unasema hebu huko Rwanda uchunguzi ufanyike zaidi. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu: kimbunga Sally chaipiga Marekani na kusababisha maafa makubwa. Nchini Rwanda, mahakama kuu ya kijeshi inaendelea kusikiliza kesi dhidi ya watu 32 wanaodaiwa kuwa na vuguvugu la kundi la watu wenye silaha. Na katika gumzo hapo baadaye utasikia sera za wagombea visiwani Zanzibar na masuala ya muungano. Je, waasisi wa muungano wanasemaje?
Ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila.
Imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Mimi ni Leonard Mubali na sasa tusonge mbele. Vijana wanaotuhumiwa kufanya vitendo vya kuwabaka wauguzi wawili na kuiba vifaa vya hospitali moja huko mjini Kinshasa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wamekutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Wiki jana baadhi ya vijana waliojihami kwa mapanga walivamia hospitali hiyo na kubaka wauguzi wawili kabla ya kuiba vifaa vyote vya kazi na pesa zilizokuwa ndani ya hospitali hiyo ya umma. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi alitembelea hospitali hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Tuko hapa mkoa wa Kinsenso ambapo tulienda na pikipiki kwani njia ni mbovu, na tumeingia ndani ya hospitali Revolution ambayo yalishambuliwa wiki jana na baadhi ya vijana waliomiliki mipanga na visu na kubaka wauguzi wawili na kuiba vifaa vyote vya kazi. Hapa tumekuta Daktari Rome ambaye ni daktari mkuu wa hospitali hii wakijaribu kuzungumza na mama mmoja ambaye alikuja apewe matibabu, lakini hakuna hata muuguzi mmoja.
Et que les personnels sont sous ce choc-là, les médecins, les malades et leur présence au centre est encore
Wauguzi wote pamoja na wagonjwa wako chini ya mshtuko, walikimbia hospitali. Wanaogopa kurejea hapa kulingana na hofu waliokuwa nayo.
parce qu'ils craignent l'insécurité.
Haswa waliona jinsi wanawabaka wenzao inawachanganya akili.
Hein? Mais c'est seulement le stress dont ils ont vécu l'événement qui ne pousse pas de vouloir arriver au centre.
Sisi jukumu letu ni kutibu raia na nia yetu ni kuona hospitali hii kufungua tena mlango na kuanza kupokea wagonjwa.
Nous sommes habitués, nous sommes voués à pas le centre opérationnel.
Kijana mwingine mmoja ambaye amekosolewa kuhusika katika ubakaji huu alishikwa na kuanza kulia hapa. Kwa mujibu wa Lero Mbungu, lazima hospitali hii ya serikali ambayo inasaidia mkoa huu ambao raia wengi ni raia maskini ianze kulindwa sasa na polisi, lakini raia nao pia wachangie katika utafiti wa usalama sehemu hii ambayo inawabandia wengi.
Na ba arme blanche ba
Wahalifu hawa walikuja na mapanga wakabaka wauguzi na kupora vifaa vyote vya hospitali. Kwa hiyo nyinyi raia mna jukumu la kuonya viongozi wa mtaa wakati wote kwamba kuna watu wabaya wanaojitokeza. Nimewahakikishia kwamba polisi wataendelea kufanya doria ili kupata wale wengine ambao walikimbia.
elema ya la police.
Mashirika yaliyopambana ubakaji mchini yanashangaa kuona ubakaji ambao unaripotiwa zaidi sehemu za vita umeanza pia kufanyika hapa Kinshasa, tena ndani ya hospitali. Nicole Kavira ni mwanaharakati wa kupambana na ubakaji.
Hali inye inaanja kamata katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, kuona gisi wanabaka hata wa infirmiere hapa Kinshasa, muji kabambi sawa vile Kinshasa, wa député yetu waone namna gani wanaweza pitisha loi moya ya kusaidia ya kwamba bakikubana tu mukitendo sawa vile ubakaji ya wanamke, wa mama, watoto, toshe sanction moya nguvu.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Naam, katika kampeni za kuwania urais visiwani Zanzibar zinazoendelea pamoja na wagombea kunadi sera na vipaumbele vyao, lakini suala la muungano ni moja ya mambo ambayo tangu utawala uliotangulia yanatiliwa mkazo kuhakikisha muungano hauvunjiki. Wapo wanaoona muungano ni kama jiwe imara kutokana na historia na umuhimu wake, lakini wapo ambao suala la muungano kwao hawalipi uzito mkubwa katika sera zao na kwamba hata usipokuwepo hakuna kinachoweza kupungua. Tayari baadhi ya wagombea Katika sera zao, wengine wanaubeza kabisa, wengine wanaunga mkono. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenzake hayati Abeid Amani Karume, hawa ndio waasisi wa muungano. Swala la muungano ni kati ya mambo walioyapa kipaumbele kikubwa sana. Hebu tumsikilize Mwalimu Nyerere katika moja ya hotuba zake kuhusiana na muungano.
Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari wao wa Tanganyika, hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu, kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari, kuna Wapemba, kuna Waunguja. Mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo au mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara.
Naam, lakini je, katika kampeni zinazoendelea hivi sasa wagombea wanauelezea vipi muungano? Dr. Hussein Mwinyi ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na mambo mengine, amezungumzia pia muungano.
Vile vile muwe mna uhakika kwamba nitaudumisha kwa nguvu zangu zote muungano wetu uliodumu kwa miaka mingi. Muungano huu ni wa aina yake, muungano huu ni wa kupigiwa mfano duniani kote. Hatuna budi kujitahidi kuhakikisha kwamba muungano huu unaendelea, na sisi kama viongozi tuhakikishe kwamba tuko mstari wa mbele kuhakikisha tunaudumisha.
Dr. Seif Sharif Hamad wa ACT Wazalendo amezungumzia pia muungano, lakini yeye anaonekana kuwa tayari hata kuachana na muungano. Hebu tumsikilize.
Achague moja tu. Je, atatuachia tufanye shughuli zetu au hatuachii? Kama hatuachii, tunamwambia muungano wako hauna maana yote, kwa heri sisi. Hivi ndio wanavyotakiwa wafanywe hawa, sio kuna kuangukia, sio kwa nini kuangukia. Na mimi na hakika kwa sababu Zanzibar itakuwa nyuma yangu, hawawezi kunifanya chochote. Najiamini kabisa.
Naam, na baada ya kusikia hali ilivyo huko, na sasa moja kwa moja katika gumzo kwa siku ya leo tunaangazia masuala ya muungano yanayojadiliwa katika kampeni za uchaguzi mkuu Zanzibar, ambapo kila mgombea kama hivyo tulivyoona ameendelea kuelezea mtazamo wake kuhusiana na muungano ambao upo kwa zaidi ya miaka 50 sasa. Kujadili na ungana kwa njia ya simu moja kwa moja na Dr. Seif Khatibu ambaye yeye amewahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali serikalini ikiwemo nafasi ya waziri anayeshughulikia masuala ya muungano. Pia ameandika vitabu mbalimbali. Karibu sana Dr. Seif Khatibu.
Asante sana.
Watu wanajiuliza Dr. Seif Khatibu kwamba kwa nini katika sera zinazonadiwa na wagombea swala la muungano linapata tafsiri tofauti?
Anategemea kwa sababu hoja ya muungano kuwa upo au usiwepo ni hoja ya wakati wake. Sasa hivi huu ni wakati wa kampeni, kwa hivyo kila mmoja atafuta sababu na njia za kuwashawishi watu wake wampigie kura na muundo wa muungano au kutokuwa kwa muungano kwa chama cha ACT Wazalendo ni sera mpya kwa wao. Hii ni sera ya chama cha CUF zamani, ambapo Maalim Seif ndiye msimamizi mkubwa. Kwa hivyo si jambo la ajabu sasa kuzungumza sasa wakati wa kampeni sasa hivi, na kila mmoja anatafuta njia ya kupata washabiki wake wamuunge mkono.
Lakini kati ya wagombea 17 hao, Dr.
Lakini
Seif Khatibu, ACT tumeweka tu hicho kionjo, lakini wapo wengine ambao tangu zama hizo bado hawakubaliani na muungano hata japo kwamba walikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
hapana, mimi nasema kwamba hoja hii ya muungano ya kutokuwa muungano ni hoja ilikuwa chimbuko lake kutoka ni chama cha CUF hasa ndo wenyewe, lakini Maalim Seif baada ya kuhamia ACT amechukua hoja hii na kuizungumza.
Naam.
Mimi sidhani katika wagombea Zanzibar wote au kama wote walikuwa pale wanaizungumza hoja hii ya muungano zaidi ya CCM na ACT Wazalendo, kwa sababu ni hoja kwa kwao muhimu kwa kupata kuunga mkono.
Naam. Naam, Dokta, umewahi kuwa waziri mwenye dhamana na katika masuala haya ya muungano. Unaufahamu vyema muungano, nini umuhimu wake?
Muungano muhimu sana kwa sababu kwanza lazima uangalie muungano huu umekuja si kwa ajali, umekuja kwa sababu ulikuwa ni sehemu ya maisha ya watu. Nchi mbili hizi Tanganyika na Zanzibar ni jiografia, nchi ziko zina historia moja, nchi jirani, zina uhusiano mkubwa sana wa kidamu na watu mbalimbali. Halafu ukiangalia mchakato wa kutafuta uhuru wa Tanganyika na Zanzibar Umekuwa ushirikiano mkubwa sana kati ya vyama hivi. Kwa mfano, chama cha ASP na chama cha TANU wakati wa kudai uhuru vilikuwa vishirikiana sana. Jumuiya ya African Association ya Zanzibar na Tanganyika walishirikiana sana. Kwa hivyo uhusiano huu haukuja tu kwa ajali, ulikuwa na ushirikiano wa karibu wa kisiasa wa vyama viwili hivi kushirikiana, na baadaye baada ya kutokea mapinduzi ndipo muungano ukatokea.
Naam.
Kwa hivyo umuhimu wake ni kwamba kwanza unajenga, unaimarisha umoja wa Tanzania. Pili, unafuta ile kasumba ya kutawaliwa wa Afrika mwaka 1884 kule Berlin, kugawa Afrika, lakini zaidi kwa ajili ya usalama wa Zanzibar na usalama wa Tanzania bara.
Naam.
Muhimu ni
Dr. Mohamed Seif Khatibu, wapo wanaodhani sababu za kuwepo kwa muungano huu kwa wakati tulionao sasa na kwamba sasa ni kama una ukale fulani hivi ukiangalia kwamba sababu ambazo zimefanya uwepo sasa hivi ni kama zimepitwa.
ndio
Binafsi unazungumzieje misimamo kama hiyo?
sasa hivi ni muhimu zaidi kuliko wakati wote mwingine, kwa sababu unatoa nafasi hasa kwa Wazanzibari, kwa nafasi ya kuwa na fursa mbalimbali ya kutumia ardhi ya Tanzania bara, kwa sababu Zanzibar ni kisiwa, hakipanuki, hakiendelei, watu wanaongezeka tu, kwa hiyo kitafurika watu. Kwa hivyo inatoa fursa zaidi kwa Wazanzibari kupata fursa kufanya kazi kule bara, kufanya kazi ya kilimo, ya ufugaji, kutoa nafasi ya Wazanzibari kufungua viwanda bara kama alivyo Bakhresa na wenzake, kutoa nafasi Wazanzibari kuwa na soko kubwa la maisha yao, kutoa nafasi Wazanzibari hata kwenda bara kuchimba madini pia. Lakini zaidi kutoa nafasi kwa Wazanzibari pia kuweza kupata nafasi na ufahamu kwamba muungano huu ulitokea mwaka 64 na Zanzibar ilikuwa na watu 300,000 tu, na baada ya watu milioni 12 hivi.
Naam. Naam.
Sasa hivi watu milioni 50. Kwa hivyo watu wengi wamezaliwa baada ya muungano. Kwa hivyo mambo ya Tanganyika zamani na Zanzibar zamani watu hawana habari. Wengi wao ni watu wamezaliwa baada ya muungano. Kwa mfano, mgombea wa CCM Hussein Mwinyi kazaliwa mwaka 66. Huyu ni kizazi cha muungano, si kizazi cha kabla ya muungano.
Naam.
Kwa nasema naam,
Na tuangalie sasa Dr. Mohamed Seif Khatibu katika swala hili la kwamba muungano huu sasa hivi ndio mjadala unajadiliwa katika hizo sera, lakini vyama ni vingi. Tutarajie kwa mitazamo zaidi ya ama macho, mtazamo tofauti wa muungano katika wagombea hawa 17.
ni wakati wake. Nasema wakati huu ni wakati wa kampeni. Kwa hivyo kila mmoja anatafuta ajenda itakayomsaidia kuweza kushinda, lakini ni vigumu muungano huu kuvunja kwa sababu umeimarika vya kutosha. Watu wengi sasa ni mazalio baada ya muungano. Kwa hivyo itazungumzwa, lakini sidhani kwamba wanaweza kufanikiwa kuvunja muungano katika wakati huu, kwa sababu sasa hivi ni muhimu zaidi kwa usalama wa Zanzibari, usalama wa Tanzania bara, kwa umoja wa Tanzania na umoja wa Afrika.
Kwa sekunde chache umezungumzia kwamba wengi wamezaliwa wamekuta muungano ulishaanzishwa. Nini kifanyike ili muungano, sababu hizi unazozizungumza ziwepo hata kwa kizazi cha sasa?
Mimi nafikiri ni kuelimisha watu, kuelimisha Watanzania juu ya historia ya muungano huu, sababu ya kuwepo kwake na umuhimu wake sasa hivi, kwamba sasa hivi ni muhimu duniani kote, watu wanaungana, Europe wanaungana, Afrika wanaungana.
Naam.
Kwa nini tugawanyike? Kwa nini?
Shukrani sana. Ni Dr. Mohamed Seif Khatibu aliyewahi kuhudumu kama waziri wa muungano na nyadhifa mbalimbali bara na visiwani. Amekuwa mwandishi wa vitabu pia na mwandishi wa habari akizungumza nami tukitathmini kuhusiana na swala zima la muungano. Jioni ni matangazo ya Dira ya Dunia. Msimamizi wa matangazo ni David Nkya, fundi mitambo Peter Mfalila. Jina langu ni Leonard Mubali, nasema kwa heri kwa sasa.